Ushirika. Mimi naitwa Louis Kasera, ni mwenyekiti wa kamati ya mbolea za ruzuku taifa.
Na ameambatana na mwenzake ambaye ni mtendaji.
Asante Mrajis. Mimi kwa majina naitwa Joshua Ng'ondya, ni kaimu meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kati. Kanda ya kati inahusisha Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma.
Mheshimiwa Mrajisi na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Kigoma, kama mnavyofahamu katika kipindi kilichopita cha mwaka wa 22 23 bei ya mbolea imepanda, na ilipanda kwa sababu mbili. Ilipanda kwa sababu ya vita ya Ukraine na ilipanda kwa sababu ya ugonjwa wa uviko. Hii ni kwa sababu ya mbolea nyingi tunazotumia zinatoka nje ya nchi, asilimia 90 na zaidi. Sasa sisi sio kisiwa, bei ikipanda katika soko la dunia na huku kwetu inakuwa inapanda. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua bado ataendelea kutoa ruzuku na tunaendelea na msimu mwingine wa mwaka 23 24, huu tunaanza Julai. Sasa kama tunavyofahamu, huu mfumo ni wa kidijitali, ina maana ni wa kidijitali. Kwa hiyo wakulima bado watasajiliwa. Sasa kilichotuleta hapa ni mambo manne. Jambo la kwanza, ninawaomba twende tukajiandikishe kwa wale ambao kupata fursa ya kujiandikisha. Sasa kwa upande wenu wa vyama vya ushirika na AMCOS, wengi mlijisajili kupitia chama. Chama kilijisajili, alafu wakulima wakwenda kujisajili. Pia hawa tuna zoezi la kuhakiki taarifa zao, kuuisha taarifa zao, kwamba tutauisha. Kama ulikosea jina, nenda karekebishe. Kama ulikosea namba ya simu, nenda karekebishe. Kama ulikuwa una kitambulisho cha NIDA sasa hivi umepata, nenda kakieke. Pia katika upande wa mazao, fomu hizi za kuuisha zimeorodhesha mazao karibu yote, kwa sababu kwa wale ndugu zangu wa tumbaku, kwa sababu tumbaku haikuwepo haipo kwenye ruzuku, ila hawakujiandikisha. Kwa hiyo walipata tabu sana katika wakati wa kununua mbolea za mazao mengine, kwa sababu ambao haipo ni ruzuku. Kama unalima mahindi ndani utapata. Lakini swala la tatu lilotuleta ni kwa sababu tunaamini vyama vya ushirika vipo mpaka mashinani. Ndugu yangu aliyotokea Mpeta, yeye alizungumzia usambazaji, alikuwa anakwenda mwendo mbali kufuata mbolea. Sasa safari hii tumeamua tutatumia vyama vya ushirika katika usambazaji. Sasa tutachofanya, wale mawakala wa kawaida wataendelea, lakini vyama vya ushirika tunaomba na tutaomba viongozi wenu watuambie ni chama gani kinaweza kikafanya nini, kikafanya usambazaji wa mbolea. Na hii pia, kitu cha kwanza itasaidia mtatoa huduma kwa wanachama wenu. Pia tutaomba mtusaidie kwa wanachama ambao sio wanachama wenu, lakini wako katika maeneo yenu. Na pointi ya tatu pia itakuwa ni nini? Ni chanzo chenu cha mapato, kwa sababu ukimuuzia lazima kuachie chochote. Na swala la mwisho, kwa sababu muda ni mfupi, ni pia tutaomba mtusaidie kuorodhesha maeneo ambayo tunaweza tukafanya nini yenye storage, yenye maeneo ya kuhifadhia ambao kama hamtaweza kufanya tuweze kufanya nini, kumwambia TFC ambao ni kampuni ya serikali asogeze. Lengo kubwa tunataka mkulima asiende zaidi ya kilomita ngapi? 15. Lakini swala la msingi ni mkumbuke kujiandikisha, kuhakiki taarifa zenu, kutusaidia kusambaza, na pia muende mkanunue mbolea mapema. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mbolea zitakuwa kwenye maghala, muende mkafanye nini? Mkanunue. Msije mkasubiri mwezi wa 10 unakuta misururu mirefu. Kuna maeneo ya kule pembezoni kabisa, kuna kata moja ile karibu kilo, unazungukia Malagarasi ndio unakuja kule. Ile ina maana kipindi cha mvua hauwezi ukafanya nini? Magari hayawezi kuja. Kwa hiyo itakulazimu utumie gharama kubwa kupeleka, baada ya kutumia unakuja kununua mbolea mjini kwa sababu magari makubwa hayawezi, unatumia mpaka shilingi 10,000 kusafirisha.